Kuna neno tata tunataka tukaliangalie mimi na wewe unayenisikiliza. Biblia inasema kwamba aliye na kitu ataongezewa, asiye na kitu na kile kitu ambacho hana kitu atanyang'anywa kile kitu ambacho hana kitu, atapewa mtu ambaye ana kitu. Mathayo 20 aya 25 mstari wa 25. Aliye na kitu ataongezewa, asiye na kitu hata kile ambacho hana kitu atanyang'anywa, atapewa ambaye ana kitu. Swali, mtu huna kitu unanyang'anywaje kitu ambacho hauna kitu? Mtu asiye na kitu atanyang'anywa na kile ambacho hana kitu. Ukisoma ile mstari ya mwishoni pale anasema hivi, kwa maana ukiwa na kitu unaongezewa, usipokuwa na kitu maana yake hata kile ambacho huna unanyang'anywa, anapewa mtu yule mwenye nacho. Wewe umeelewaje hicho kitu kwamba mtu hana kitu alafu ananyang'anywa kile ambacho hana kitu anapewa yule mwenye kitu? Neno la Mungu ni msitu mnene, ukiingia bila Roho Mtakatifu unapotelea huko huko. Pastor Nyundo, ninaongea haya kwa sababu ni vitu ambavyo vimeleta shida sana, vimeleta mchanganyiko sana huko kwenye tafsiri ya maandiko. Na neno la kujua ni hili. Unaweza kusema sasa huyu mtu hana kitu, alafu atanyang'anywa kile kitu ambacho hana kitu, kitu ambacho hana anapewa mtu mwingine, atapewa nini wakati hana? Lakini yule ambaye anacho ataongezewa, atachukuliwa kwa huyu ambaye hana kitu, atapewa kwa yule. Yaani ni kwamba jua tu kwenye mfumo huu ni kwamba mwanadamu yoyote aliyekuja duniani au anaishi duniani, hakuna mtu ambaye hana kitu. Awe ni kichaa unayemwona barabarani anatembea, ana kitu. Awe ni mtu ambaye yani kabisa zimeluka kichwani, ni mtu haeleweki, unaona anavaa makopo, anavaa mavitu ya ajabu ajabu, lakini ana kitu cha kukusaidia au cha kumsaidia mtu yoyote. Nikupe ushuhuda huu mfupi. Tajiri mmoja akiwa anauza kwenye duka lake mchana kabisa, ilitokea kwamba kichaa mmoja anapita anaomba chochote hichi ili apate kula, apate kujikimu. Alichofanya yule tajiri akamzuia na kumfukuza kwamba toka, unaniletea nuksi, toka kabisa, ondoka. Akamfukuza kwa mbio kabisa, yule kichaa akakimbia. Alipoondoka yule kichaa akakimbia, lakini usiku, kumbe yule kichaa alikuwa na tabia ya kulala pale dukani kwake, anatandika maboksi analala pale, pale ndio ameweka ndio kitanda chake pale pale mlangoni kwa yule tajiri, ambapo ni dukani kwake, sio nyumbani. Sasa usiku majambazi walikuja pale ili waweze kuvamia na kuteka na kufanya uharibifu na kuiba mali na kufanya vitu kadha wa kadha vya uharibifu. Lakini sasa yule kichaa kumbe mwenye lile salfeti lake alikuwa na mapanga. Walikuja majambazi kama watano, aliwakimbiza wote na wengine kuwajeruhi na kuwakata na kufanya nini. Wote walikimbia, walitaka kushindana na yule jambazi, walitaka kushindana na yule kichaa, lakini walishindwa na mali za yule tajiri zikabaki salama kabisa. Sasa kitu tunachotaka kuzungumzia, tunazungumzia kitu gani? Tajiri asubuhi anafika mlango, lile geti limepigwa na panga, maanake vita ilikuwa kali. Akaona kama kuna dalili kama za kuvamiwa, palikuwa na dalili za kuvamiwa hapa. Akaenda kwenye kamera kule ndani kuangalia, anaona yule kichaa aliyekuja mchana kuomba uhitaji wa fedha apate chochote chakula, akaona ndiye aliyekuwa amemsaidia duka lake lisibomolewe. Yule tajiri alilia sana, alilia sana. Ndio ujue kwamba hakuna mtu ambaye hana kitu, kila mtu ana kitu. Sasa hata kichaa, mtu ana akili, usizani kwamba hana kitu. Neno ni hili, jifunze kumheshimu kila mtu unayemuona mbele yako, kwa sababu hujui nani atakufaa kesho. Hata kichaa yoyote. Kwa sababu kuna siku moja dada mmoja alikamatwa, alikuwa anapita karibu na pagare fulani, akakamatwa yule dada, vibaka kama watatu hivi wanne, wakamuingiza kwenye pagare mle ili wambake.
Kumbe wakati wanamlazimisha kumlaza kwa nguvu, kumbe nyuma ya ile pagale alikuwepo kichaa yuko kule amelala. Akasikia kelele kama binti anapiga kelele, nisaidie, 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 nisaidie. Wakati anapiga zile kelele, yule kichaa kaja, akawa na gongo moja kubwa sana. Akaona wamemlaza yule binti anataka kumbaka, akapiga lile gongo kwa yule mtu mmoja, kama network zikataka kuzimia, akakimbia, akaja akapiga kwa maana yule binti hakubakwa, akawa salama, akaokolewa na yule kichaa. Sasa usimdharau mtu. Hakuna mtu duniani aliyekuja, iwe kichaa, iwe ni mtu yoyote mlemavu au namna gani, ambaye hana kitu. Kila mtu ana kitu. Sasa usidharau mtu yoyote, jifunze kuto kumdharau mtu yoyote. My name is Pastor Nyundo. Kumbuka kusubscribe na kulike. God bless you. Asiye na kitu na kile ambacho hana kitu atatolewa kile kitu, atapewa mwenye kitu. Na Mungu akubariki.